In the public and private sector. That is the basis of our big question tonight. We shall be getting to that shortly. Now, a family in Siakago in the county of Embu is lost for words following a savage attack on their 15-year-old son, whose private parts were chopped off by unknown assailants. Now, the attackers also left him with deep cuts on the head. Our Cecilia Wakesho caught up with the boy's distressed parents at the Kenyatta National Hospital, where he has been referred to undergo treatment.
Shock and dismay was evident among family members and friends at Kenyatta National Hospital, where their 15-year-old boy Kevin Murangiri has been hospitalized after savage attack by unknown people. The young boy was attacked on Tuesday night while opening the door of their house to unknown visitors at their home in Siakago, Embu County. At that time, Kevin was alone with his younger brother in the house, as his mother had taken food to their father at their kiosk some 200 meters away. What they did not know is that the worst was to happen to their firstborn son. The attackers chopped off his manhood in a move that also saw him suffer deep cuts on his head.
Mfupi tu huyo mtoto mdogo alichukua simu na akapiga kwa mama yake, ambia fanyeni haraka, huyu mtoto mwingine kuna watu wamekuja amemkata na ameumia, ako karibu kufa. Sasa nilisikia tu nduru nikiwa kwa duka, nikatoka nikaenda kuangalia nini, sikuamini ni kitu kama hicho. Nilienda tu pale nikakuta mama amelala chini, mtoto ndio huyo kwa kiti, mandamu imejaa, ametendewa mabaya. Sasa hiyo mtoto alikuwa amekatwa kichwa, amekatwa kila mahali, sehemu nyingi sana, sehemu nyeti amekatwa, imewekelewa juu ya meza.
Tusiwahi kuwa ugomvi na mtu yeyote kutoka nizaliwe na mama yangu. Na hata bwanangu hajawahi kosana na mtu. Ai, siwezi jua. Wamenifanyia mbaya. Yeye ni shetani.
According to the parent family that hails from Meru County, where the wife lives, business completely to Siakago, has at Siakago High School next year to join Form 2.
Naendelea kushonwa na kurudishwa hizo sehemu. Sasa tunatumai tu madaktari watasaidiana na Mungu.
Kile kifaa kinaweza huwa kuna hali ambapo kuna uwezekano kwamba kinaweza kuunganishwa tena. Kwa kweli tunapozungumza sasa hivi wapo kwenye theater na wanashughulikia na wanajaribu kukiunganisha kile kifaa, sehemu yake ya siri.
Naomba serikali nisaidie kwa uchunguzi na hata watu wakiweza kunisaidia.
The family is now pegging their hope on doctors at KNH who are set to operate the boy. Police are yet to make any arrests.